Yes, karibu sana katika ujasiriamali, katika biashara, katika uchumi. Na mimi naitwa Mohammed Gawaza, hilo ndio jina langu. Asante sana kwa wale ambao muda wote tunakuwa pamoja, muda mwingi wananifuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Leo tunataka tudili na utengenezaji wa mafuta ya mgando. Nadhani ulishawahi kusikia issue ya Movit, mafuta ya mgando yanayofanya kazi yanayotengeneza Kenya. Ushawahi kusikia Afrocare, mafuta mbalimbali, Baby Care, Vaseline. So kuna raw materials ambazo zinakuwa zinahusika katika utengenezaji. Kuacha vifaa, kuna Microwax, ni moja ya raw material ambayo tutaitumia katika utengenezaji wetu wa mafuta ya mgando. Then tutakuwa na white oil ambayo vile vile nayo tutaitumia katika utengenezaji wetu wa mafuta ya mgando. Katika hatua za mwanzoni nitakutajia tu vifaa vinavyohusika na baadaye tutaangalia kabisa jinsi mtu anayetaka atengeneze anatakiwa aanze wapi, afanye nini. Then nitakuwa na fragrance as in perfume ambayo mimi nilitumia aina ya cocoa. So whatever the case, unaweza ukatumia siku nyingine labda jasmine, rose na vingine vingi. Then nitakuwa na package kwa ajili ya kuwekea mafuta yako baada ya kuwa yameshakamilika. Sasa kama umeshabahatika kupata hivyo vitu vyote, unatakiwa uende katika process ambayo utabandika jikoni sufuria yako, kisha utaweka Microwax kipindi inayeyuka, kipindi inayeyuka Microwax jikoni, basi zoezi zima la utengenezaji wa mafuta inakuwa limeshaanza. Na kukumbusha somo hili vile vile unaweza kulipata ndani ya kitabu changu cha mwongozo kwa wajasiriamali. Kitabu hicho kimetungwa mahususi kwa lengo la kukusaidia wewe mjasiriamali uweze kupata vipimo vyote vikiwa kamili na hatua za uchanganyaji. So if you are interested, unahitaji kitabu hicho, nipigie simu niulize, lakini nakutajia kitabu kinapatikana kwa njia ya soft copy. Hatuna kitabu cha makaratasi kwa sasa. Kwa hiyo kama unahitaji kitabu ujue ni soft copy na gharama ni shilingi 10,000, haipungui bei hata shilingi 100. Kwa hiyo vipimo vyote, mambo masabuni, mambo ya chaki, mishumaa, batiki, mafuta yote unayotaka wewe nimeyazungumza ndani ya kitabu hicho. Kwa hiyo kama unahitaji kitabu hicho nipigie, nitakufahamisha jinsi ya kukutumia, lakini kinatumiwa kwenye WhatsApp au kwenye Telegram au kwenye email. Kwa hiyo kama unazo njia moja hapo katika hizo tatu, basi unaweza ukakipata, utalipia. Kitabu ndio hichi hapo, utalipia kwa ajili ya kupata. So baadaye tutatia white oil katika mchanganyiko wetu, na hapo tunapoona nishatia white oil, tutaipoa mafuta yetu, tutaacha yapoe, na baadaye zoezi la kufanya package litafuata. Kwa kuwa mimi sikutaka mafuta yawe yameganda sana, nikaamua yalipopoa tu kidogo, nikaamua niatie katika package zangu, na lengo ni kupunguza muda. Kwa hiyo nilitia katika package kisha yakaganda humu humu moja kwa moja. Hakikisha mafuta yako yanakuwa yamepoa. Ukitia yanakuwa ya moto, makopo yanatoboka au makopo yanapinda. Kwa hiyo make sure, mimi natia hapo kopo halipindi. Kwa hiyo make sure unapotia kopo linatakiwa liwe halipindi wala halitatoboka. Shukrani sana, na hapo ni mwisho kabisa. Kama kuna swali, kuna shida, nipigie kwa namba zangu za simu, nitakufahamisha. Nakumbusha somo hili linapatikana likipata ndani ya kitabu changu cha mwongozo kwa wajasiriamali, na kitabu hicho kinauzwa shilingi 10,000. Kama upo interested, wewe mpenda ujasiriamali, kwa sababu siku hizi ujasiriamali ndio unaowatoa watu. Elimu ya shule siku hizi imeonekana ni kama geresha, mara chache sana mtu anafaidika nayo. Lakini ujasiriamali haumtupi mtu. Thank you sana. Mimi naitwa